Kuhakikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kama dawa zongo asema mziki mzito mziki mnene, shughuli pevu wazee kugawa dozi, na leo nimekuja kugawa dozi mkoani Tanga, Tanga mjini kabisa hapa. Wananijua kama wanijui waulize wanaonijua wewe. Wananiita Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ukipenda nite bingwa mashambulizi katika maeneo ya hatari. CEO wa michezo kujimwaga tunamwagika ile ha. Wazee wa kuloga out ndo sisi babu. Bwana, kipindi kilichopita tuliwachana watu wanaokula nauli na nikakuachia mdeni wa kipindi kijacho ni michano on the street juu ya watu waongo. Sasa mimi naenda kuwatafuta wanangu wenyewe wanaojua maana ya uongo na watu waongo ni watu wa aina gani, na watanielekeza pia matukio waliokutana nayo na watawasanukia watu waongo wenye tabia za ajabu ajabu. Bwana, usisahau kutufollow pale Instagram. Mimi mwenyewe binafsi natumia Rascol Medy, Rasco_Medy, FB Rascol Medy, Twitter Rascol Medy, popote pale mimi natumia Rascol Medy mzee baba, bila kuisahau kufollow Rascol TV Instagram. Na kukumbusha bwana, fanya kusubscribe, gusa alama kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Niko Tanga mzee baba, ulishazoea kunisikia nasema Korogwe Tanga. Leo nipo Tanga, jiji la mahaba, jiji la mapenzi, na twende tukawasikilize wanavyolalamika juu ya watu waongo. Mwongo ni mtu aina gani? Wewe unajua? Mimi sijui. Kama unajua basi baki na jibu lako, tuondoke mzee baba. Mambo ya Ulaya hayo nayaona Bongo. Mambo ya Tanga. Tanga jiji limedamshi mzee baba. Unaambiwa sogea hapa kwenye jiji la mapenzi Tanga moja. Bwana mambo vipi hapa?
Niambie.
Fanya mpango basi nipate kukaa hapo katikati tu tuwasanue watu wa mkoani Tanga hapa. Bwana, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Juma.
Ali nani? Ali Juma. Bwana, niko na Ali Juma hapa kulia kwangu na kushoto kwangu sijui jamani tuna nani? Unaitwa nani jamaa?
Kijogo Music.
Kijogoo Music. Unaimba au?
Amini kwamba ni
Unaimba? Hebu chana basi kidogo.
asisize yani saizi hazitoki yani.
Nini hazitoki sasa, hela balaa gani alitoki?
Hayo nyimbo yani saizi mtambo wa usomi yani.
Mtambo umefyatuka.
Amini kwamba.
Bwana Ali, nini maana ya uongo?
Ninavyofahamu mimi maana ya uongo ni kuweza kusema kitu ambacho kwa huna ushahidi nacho.
Hivyo tu yani.
Ndo ninavyofahamu mimi. Maana unaweza ukasema kitu alafu kitu hujahakikisha kama nimekiona au sijakiona, wewe ukaja kusema tu. Kwa hiyo ile inawezekana ni uongo.
Tukio gani la uongo ambalo umekutana nalo katika maisha yako na mpaka dakika hii unasema hili sitoweza kulisahau?
Yaani mpaka kufikia muda huu sijawahi kuona tokeo moja lolote la uongo, ila yapo mengi.
Lipi hilo moja hapo?
Yaani ni mengi tu, maana inaweza ukakuta mtu anaweza akakwambia mimi leo nimepata kiasi fulani kama mpango wa hela, nimepata kiasi fulani, inawezekana hata mfukoni hata shilingi 10, kumbe hana. Anaweza akakwambia mimi nina hela fulani, nimepata kiasi fulani, ukimwangalia mfukoni hata shilingi 10 hana. Hilo nalo ni tokeo moja la uongo.
Wewe umetupa mfano wa uongo sasa. Wachane basi watu wenye tabia hizo za uongo.
Yaani mimi naachana watu wenye tabia za uongo, waache kabisa hizo habari, kwa sababu sio tabia mzuri. Maana tabia ya uongo inaweza kupeleka sehemu mbaya. Hapa inawezekana ni hapa duniani au huko akhera, basi pia inaweza kuweka sehemu mbaya.
Bwana, umemsikia Sheali hapo anavyosema uongo sio mpango, uongo sio dili babu. Uongo unaweza kukuweka sehemu mbaya hata huko akhera, kwa maana akhera kuna pepo na moto. Sasa kama unataka uchomwe kama mahindi ya kubebe yako, wanaita mahindi ya kufanya yale?
Bendi ya kuchoma yale na moto.
Mahindi ya mbebeto hayo hatari wewe. Achana habari za uongo mwanangu. Mimi nazidi kusogea hivi tu watafute wadau ambao wanaweza kutuelezea nini maana ya uongo na matukio gani ambayo wamekutana nayo na wawachane wenye tabia hizo za uongo. Tuzidi kusogea mbele mzee baba. Bwana, kama kawaida michano on the street tunazidi kuchanja mboga na tunazidi kusambaza moto, tunawaunguza wenye tabia za uongo. Mambo ya Tanga hayo, umeona warembo walivyojistiri. Ndio sifa nyingine ya Tanga huku bwana, watu wanajielewa.
Sister, mambo vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema za kwako.
Tunamshukuru Mungu. Bwana, Tanga huku wanasemaga salamu aleko. Salamu aleko.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana, kama uelewi njoo Tanga, mambo haya hapo. Bwana sister, kuna michano inaendelea hapa. Sasa leo tunataka tuwadondokee watu wenye tabia za uongo. Nini maana ya uongo kwa elimu yako ulionayo?
Kwa mimi ninavyoelewa uongo yani ni kama ile hali ya mtu kuongea kitu ambacho hana uhakika nacho.
Bana, safi kabisa, hana uhakika nacho. We uongo huo, hatari. Ndo inajitosheleza. Ni tukio gani ambalo yani umepigwa nalo yani la uongo katika maisha yako hutokuja kulisahau?
Ni yani ilikuwapo tu na rafiki yangu ambaye yani sijui seme nielezeje, ila ni mtu ambaye alikuwa anapenda ni mtu sema majisifu nini, kwa maana na kujisifu labda ana yani ana maisha mazuri, ana maisha vipi, lakini baadaye mwisho wa siku tukajaelewa ni maisha yake ya kawaida sana. Kwa hiyo yani jambo yani tuseme ni mojawapo tu ya uongo wa mtu ambaye anapenda tu kujisifia, ni vitu vingine
Shoga yako alijitamba kwamba kwao wana Prado V8.
yeah, vitu vile amazing hawana.
Kumbe hata bajaji. Da. E bwana. E bwana. Acheni uongo mwanangu. Umeona sisi akamfumania mwenzie wanajifaa, anajifanya kwao wanatembelea meli. Kumbe wanatembelea nini?
Ni miguu tu kama sisi.
Wanatembelea ngoko bwana. Umeona mdada huko wana chati chati ile ndo anaogopa mic. Haina jinsi, inabidi tu nimsogelee alafu nimpe hata salamu. Salamu aleko.
Waalaikum salaam.
Mambo bwana. Hebu wachane watu waongo, wachane wenye tabia hizo.
Mimi naambia tu yani waache tu hizo tabia, sio nzuri. Ukiangalia kwa mtoto wa kike kama hivyo sio nzuri kabisa.
Wewe hauimbi hata kasida.
Naimba.
Nipe laza kidogo.
Labda mjaribu dada yangu.
Sisi hebu achia vocal basi moja mbili nini. Kwenye microphone tuna test mitambo. Wewe umeelewa?
Hapana.
Sasa tufanye basi utaratibu nikimaliza hii shughuli hapa. Bwana inabidi tuondoke na mke huku Tanga, sio poa. Imba basi kidogo. Bwana hataki kuimba umi umi. Bwana mimi nashukuru sana, Mungu abariki sana. Bwana mimi nazidi kuwasha moto mitaa mingine kama ulivyosikia dada zangu. Uongo sio kitu kizuri mwanangu. Wewe unajisifu afu da. Oya. Unajifanya una laba nyingi, kumbe unakata mboga ndani, uongo. Kausha. Michano on the street tunazidi kuwasha moto mzee baba. Unajua mwongo ni nani wewe? Mimi sijui.
Unajua muongo nani wewe?
Bwana mambo vipi?
Fresh mwanangu, inakuwaje mwanangu?
Bwana kama kawa kama dawa
Dua mwanangu, inakuwa vipi mwanangu?
shokali. Unafanya mishe gani
Bwana mimi nafanya mishemishe zangu hizi tu za mtaani.
bwana? Mishe gani sasa?
Hizi za skilimu mwanangu. Alafu mwanangu maisha magumu kweli msela wangu haya chatu mwanangu.
Ugumu wake vipi wakati una kazi kabisa?
Na kazi wapi mwanangu, kila siku maduda anayayuka au mwanangu nikuonyeshe nini jamangu?
Ah, uongo bwana.
Hali ngumu.
Nayo vipi wakati una hela ya barafu kabisa?
Ah, hela barafu unaipata wapi mwanangu wakati maisha sio haya baba?
Kwa hiyo nataka tukusaidiaje sasa?
Ah, hata ukinisaidia mwanangu dada hapa mimi nimempenda kweli, amini hivyo jamangu, huwezi amini yani kweli.
Dada kweli
Dada huwezi amini. Wewe dada unataka? Alafu oya wanataka au?
muulize vizuri. Bwana anamuonea aibu huyu dada. Dada vipi sasa hapo kidogo? Jamaa ndo kama hivyo anakuelekeza alafu unataka kumuelewa.
Eh. Nielewe dada. Sina mke. Alafu unaishi maisha duni kweli jamangu.
Bwana unajifunza nini kwa mtazamo wake huyo jamaa anasema hana mke. Tuna mada yetu ni uongo.
Mada yetu sio uongo.
Mada yetu ni uongo. Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa.
Isa. Ndio mishe zako kama hizo unauza.
Mishemishe zangu kama hivi nakutana na madada kama hapa Forodhani kama hawa hapa, hataki kujibu kwa sababu ni mzuri sana au inakuwa vipi? Hebu muulize.
Da, huyu tuachane naye kwanza, huyu tutamrudia. Bwana nini maana ya uongo?
Maana uongo ni mtu ambao ni muongo ongo tu ovyo ovyo, ongo ongo tu ovyo ovyo, ni mtu wa kuingia motoni. Kwa sababu ni kitendo cha motoni, kwa sababu ni mtu muaswi, muovu, muongo ni kwa kila kitu chochote mwanangu.
Kwa hiyo sasa uongo ni kitendo gani? Mzinifu naye si wa motoni.
Ui, hata huyo muongo pia. Huyo afadhali huyo mzinifu kuliko muongo.
Kwa nini sasa tofauti nini hapa?
Tofauti yule muongo ndo anaosababisha maovu.
Anaahidi uongo. Ndio saa moja.
Anamdanganya, njoo saa 12, njoo saa 2. Na maovu siku zote ni Alhamisi na Ijumaa.
Alafu
Hakuna maovu mengine.
Kwa nini?
Ndio vilivyo Mungu alivyoweka. Hata huyu Ijumaa na Alhamisi.
Juu.
Hebu ingia kwenye magazeti ukaone mwenyewe siku ya Ijumaa na Alhamisi.
Hebu piga mluzi.
Yu, toba mama yangu we.
Piga mluzi. Mluzi hautoki bwana, jamaa milio haitoki kwa sababu ya kupayuka. Sasa ni tukio gani ambalo umefanyiwa wewe la uongo kana kwamba hutakuja kulisahau?
Katika maisha yangu. Nilimkuta jamaa mtongoza mwanamke wangu, mshikaji wangu. Badala ya kumtongoza nitaka kumuua mwanangu, badala ya kutaka kumuua ikashindikana kumuua, washikaji wakanipa support, bwana achana naye huyu, oa mke mwingine. Ikawa navumilia tu hivyo hivyo.
Sasa hapo uongo uko wapi?
Uongo hauongo ndio uko vile vile tu, ndio huu wa kwetu.
Yaani hapo kwenye hilo tendo la wewe mkeo kutongozwa uongo uko wapi?
Uongo hamna tena. Uongo yani ni ule jamaa alivyoniamini kwamba muache mke wako kwa sababu ndio hivyo ushamkuta naye, achana naye. Nikamuona jamaa muongo kweli.
Wachane basi watu waongo.
Tuachane nao watu uongo.
Yaani wachane waseme yani. Wenye hizo tabia za uongo.
Tuachane live.
Wachane live baba, angalia pale.
Tutakabwa. Tutakabwa, tutakabwa sisi, sio watakabwa wao.
Watakabwa.
Kwa hiyo tusiwaeleze wala
Sasa sikiliza. Udada umemwelewa hujamuelewa?
Huyu dada hajatoa kauli yake, ingekuwa nimuelewe kwa sababu ingekuwa vizuri angetoa kauli mbili tatu tu. Ingekuwa ningemuelewa na angesimamisha mdeli wangu nikamuelewa, hata kumtongoza ningemtongoza. Sababu nyumbani kwangu sina mke mimi. Hebu muulize kwa nini dada
Sasa Mungu anakuona, acha uongo. Mke unaye huna?
sina.
Mungu anakuona.
Mungu aniona kweli sina.
Huna.
Sina. Alafu ningetakiwa niwe na mke. Sasa vitoto vyenyewe ni hivi.
Usi uongo.
Si
Una miaka mingapi?
na miaka 45.
Huna mke. Tatizo nini?
Tatizo ni kukimbiwa. Inaume hiyo.
Inauma.
Inaume hiyo.
Inauma hiyo.
Inaume hiyo.
Inauma.
Alo, acha tuisikie tu kwa mwenzio mwanangu.
Ilikuwaje hiyo?
Baba ilonkuta. Naona kama nyumba ya kupanga naona ngumu kweli yani.
Inauma hiyo.
Inaumaga hiyo mwanangu wewe. Usiombe mzee wa kazi.
Tusikitike.
Toba wangu we.
Tikisa kichwa.
Inanuma hiyo jamangu wewe.
Ilikuwaje? Kakukimbia kwa nini? Unafanya fanya uongo sana.
Uongo ndio jadi yetu. Na bila uongo huishi. Utaishije bila uongo? Utamdanganyaje mwanamke bila uongo?
Inauma hiyo.
Aya, hebu muulize binti hapo kwanza, binti.
Binti, geuka basi hata huko kidogo. Unaitwa nani? Bwana, mambo ya Tanga kulingalinga hivi pia ni jadi yao yani.
Wanawake wa Tanga lakini. Wanawake wa Tanga live.
Live.
Lakini ukimtongoza ukisogea naye pembeni dua.
Mchana.
Mambo anaenda.
Mchana anakusikia.
Inawezekana na basha yake huko. Mchani mchani.
Mchana si umuelezee, mtongoze.
Oya wanitaka.
Mtongoze live.
Oya binti. Oya.
Usimguse.
Lazima nimshike kidogo nimwangalie kwamba ana mafuta gani.
Wewe mwambie tu. Mwambie tu, mdanganye yani sasa.
Ni mdanganya.
Kama unampenda.
Oye. Mwanamke.
Tufanye basi mimi namjibia.
Mjibie. Mtolee kauli.
Mtongoze sasa.
Oya. Oye. Mwanamke.
Ndio.
Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Tabasamu na mapozi yako hayo.
Ndio nilivyo.
Mama yangu we.
Inauma hiyo.
Inaumwaga hiyo.
Sikutaki.
Untaki vipi wewe?
Sikutaki.
Hebu njoo nitakupa kitu kizuri.
Sitaki hizo chopstick zako za 100. Umdanganye nani?
Ndio maana kumbe tunadharaulika kwa sababu tunauza vitu vya mia mia
Sasa mimi gharama.
Kumbe ndio maana tunadharaulika hivyo kwa ajili ya vichostiki vya mia mia hivi.
Sasa mimi nataka nguo za laki. Chopstick utauza ngapi hadi upate laki?
Urubiti, sikupi hata 100 wewe. Kwa sababu nataka vitu vya laki na mimi sina kitu.
Sasa tatizo lako muongo, wewe unaniahidi mengi.
Dada.
Uwezo huna.
Oye, dada. Oye. Hebu niambie basi. Mimi nitakujengea nyumba,
Yani uongo.
nitakujengea kitanda kizuri.
Uongo. Uongo.
Siki kitendo utanijengea saa ngapi?
Nitakupa kila unachotaka mimi na machostiki yangu.
Mpe roho.
Na roho nkimpa nitaishi na nini sasa? We vipi? Oe, mimi nitakujengea kitanda kizuri, alafu nyumba nitakupa nzuri. Wataka na gari?
Akati unatumia basikeli.
Alafu we vipi?
Ina pancha kibao.
Inauma hiyo.
Inauma hiyo.
Hiyo sitaweza hata kukunulia hata gari jamaangu. Kama ukitaka kiwanja dua.
Ndio.
Ukitaka nguo nzuri wewe huwezi kuvaa nguo nzuri kulingana na za machostiki.
Mzee baba njoo. Huyu hapo rafiki yako.
Yenyewe machostiki inaingiza shilingi 3000, utavaa nguo nzuri lini?
Sasa unamtakaje mtu mzuri kama huyu?
Ndio hicho sasa inaniuma hiyo. Alafu wazuri ni wengi, lakini ukumbuke hivyo. Wazuri ni wengi.
Njoo mzee.
Wazuri ni wengi. Sasa kama wazuri ni wengi jamaangu, Oho.
Mzee njoo na Kuulize.
Yaani wewe acha tu.
Mzee.
Hebu mwambie huyu dada kwanza hapa.
Dada, hebu mchane kabisa kama humtaki. Yaani usimdanganye.
Usinikosee.
Lete nimsaidie.
Nisaidie.
Ehe, malize.
Malize kabisa.
Malize, ngoja nikae hapa kabisa.
Malize.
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 Kasamani, na mume wangu ananipenda na mimi nampenda.
Ehe. Ehe.
Siwezi kutembea muuza chostiki yupo.
Ehe. Live hiyo.
Kumbe ndio maana
Eh.
Yaani huyu akudanganya, yaani huyu akudanganya na kuchana hakutaki.
tunadhalilika sisi watoto sisi.
Nishakuchana ndo uondoke.
Eh.
Dada.
Michano live, yani michano eh.
Michano live, lakini michano live mwanangu eti. Mimi nitakuja kuvumilia tu, lakini uhakikishe machostiki yangu ndo anaonipa kula.
Hata Bakhresa ujue Bakhresa alianza kuuza speedo.
Ah, kweli, lakini inaumaga hiyo.
Eh. Inauma hiyo. Sema inauma.
Inaumaga hiyo. Siwezi kusema inauma jamaa Serious.
Ah, tuache masiala, tuache masiala. Tuache masiala. Ah, hivyo alivyokuambia imekuuma.
Si ndio maana amekasirika.
Sasa hawa uzuri kwamba hawaongei uongo.
Hawa uzuri waongei uongo.
Eh bwana, hebu tangaza biashara yako chap chap. Tangaza biashara yako chap chap tuondoke.
Anaoongea uongo. Mimi ninauza machostiki tu.
Eh?
Ndio maana kulingana na machostiki kila mtu anaanzalau hata biashara yangu mimi kazi yangu 100 100, chostiki 100, koni 200.
Tangaza biashara yako sasa. Eh.
Lakini sasa koni sina sasa hivi imeshaisha. Hata nikifungua hivi ukiona hivi do.
Ah, afu kumbe mwanangu anapiga miela ila ndio ile.
Ah, napiga miela wakati nimechukua chostiki 50 mwanangu.
Sasa
Chostiki zenyewe 50.
chosi 50 mnachukua kwa shilingi ngapi ngapi?
Chostiki mwenyewe nachukua 50 50.
Kwa hiyo faida yako 50.
Nitampata mtoto mzuri kama huyo.
Ndio umdanganye huo.
Nimdanganyeje wakati kila siku anakuta na deli?
Si ushamdanganya kwamba utamnunulia nyumba?
Ah, oya mwanangu.
Inauma hiyo.
Oya. Dada. Sasa.
Basi hakutaki mwanangu.
Ah, mwanangu huyu anitaki. Sasa
Ngoja mimi nimalize kazi. Ngoja mimi nimalize.
tuishie vipi kwa sababu anitaki huyu mwanamke?
Huyu wewe mdanganye tu.
Oh, niendelee kumdanganya tu.
Inauma hiyo, achana habari za uongo blaza. Ongea ukweli kwa sababu ukidanganya dhambi.
Dhambi. Dhambi. Lakini pia bila mwanamke bila kumdanganya utaishi naye vipi?
Sasa tabia za uongo si ndo hatuzitaki, ndio maana mnaachwa.
Ah.
Yaani wewe unauza chopstick usimwambie mtu kwamba oh wewe TRA utazingua.
Mimi sio TRA jamaa yangu, ingekuwa mimi jamaa yangu inaumaga hiyo.
Inauma hiyo.
Ui, usiombe Mungu wako jamaa yangu, basi mimi napambana na hali yangu jamaa yangu.
Lia kama mtu mzima.
Sasa nitakapolia kama mtu mzima watu watatujazia.
Lia kama mtu mzima.
Mimi sitaweza kulia, labda kama dada akimpiga kofi ndio nitalia kwa sababu nampenda.
Okay.
Lakini hivi hivi siwezi kulia.
Basi mimi nikupe tu 5 mwanangu. Sema inauma hiyo.
Halo, inaumaga hiyo wewe. Sikia tu kwa mwenzio jamangu.
Bwana ndio michano on the street kama jamaa alivyochanwa na dada hapa, hatakiwi kwa sababu kutokana na kazi. Ila sasa wale wameongea ukweli, ila jamaa naye ni muongo kwa sababu amemwahidi nyumba. Achana habari za uongo mwanangu.
Sasa nyumba nitaipata wapi kama sio
Bwana, kipindi kijacho tunawachana wale wanaolazimisha na ya kutolea. Sio mwanaume sio mwanamke wanalazimisha pesa ya kutolea. Ni Jumatano ijayo mzee baba, usikose kusubscribe, kugusa ile alama ya kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Niko Tanga hapa kama unavyoona Forodhani mzee, kumewaka sasa hivi yani. Tunasema kumekucha. Kumewaka mwanangu, alafu safi kabisa. Bwana nite Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, CEO wa michezo ya kujimwaga, tunamwagika mwa. Tuna log out kwa staili hii hapa mwanangu.